Hello, hello, mimi tena nimerudi tena, mtangazaji wako Maji Tiririka, mama wa Minyegere. Leo kutoka chaneli yetu, leo nimekuja tena kwa mada mpya, swala au kitu ambacho ni jinsi gani utaweza kumvua bebi wako chupi. Wengi wao au wengi wetu hatujui jinsi gani unapokuwa na mwenzi wako unatakiwa ufanye maandalizi ya kumvua bebi wako chupi. Hata kuvua na chupi pia ni moja ya miemko katika kuelekea katika tendo la mapenzi au tendo la mahaba. Kuna design yake ya jinsi ya kumvua. Sio unamvua tu kama vile unavua mtoto ambaye amekwambia mama nataka kwenda kunya, unamwambia vua haraka usijinyee, ukijinyea nitakuchapa. Kuna jinsi ya kumvua mpenzi wako chupi mnapoelekea kwenda kufanya mapenzi au kupelekeana moto au kunjunjana kwa kauli zetu mbiu za Uswahilini. Mbinu hizi ni mbili au tatu, naomba nikuelekeze wewe kaka yangu, wewe baba yangu, rafiki yangu au mtazamaji unaotazama kupitia kipindi chetu hichi cha chaneli yetu. Nakupa mbinu moja tu, utanielewa. Kama muelewa utanielewa, kama wewe sio muelewa utabaki katu hutoelewa chochote, utabaki kuwa bogus. Lakini utaponielewa utafurahia na hutojuta kuangalia kipindi hichi. Kwanza unatakiwa umwandae, kuna maandalizi yake. Wengi wao tunafahamu chupi inakaa kiunoni, na chupi paka inapokuja kufika kuwa nje ya kiuno au nje ya mwili inakuwa inapitia kwanza kwenye miguu, kwenye mapaja, kisha kwenye mapaja, kwenye magoti, kwenye magoti, kwenye visigino, kwenye vigingi, kisigino na kigingi. Kigingi ni hiki hapa, kisigino ni kisigino ambacho kipo huku. Na kuna vidore. So mwingine anapokuwa anavua chupi inaishia kwenye pachipachi za vidore, au mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Kuna mbinu yake ambayo ya kufanya wewe umvue bebi wako chupi ambao utaenjoy na utafurahia na utajua chupi hiyo utapoivua ni mahali gani umerushia. Sio? So unavua tu afu mwisho wa siku baadaye unakuja unatafuta, unamwambia bebi wako, bebi wangu chupi iko wapi? Mwambia si ilikuwa hapo. Haitakiwi. Wengi wao kaka zetu wanaenda kutombana na wanawake, mwanamke anavua chupi mwenyewe. Mwingine akivua chupi anaificha uvunguni, mtu asione. Hasa hiyo chafu au unaona aibu bebi wako asione au utakijua na rangi gani. Maana chupi naye ndugu yangu ina raha yake kwenye mapenzi. Mpenzi wako tu akisifia tu chupi, bebi chupi yako nzuri. Basi aka mwingine akitazama tu chupi, mbona imemsimama. Mwingine anakwambia kabisa tangia nyumbani, bebi leo naomba uvae chupi ya rangi fulani. Bebi leo naomba uvae chupi ya maua maua. Bebi leo naomba uvae chupi ya maroon. Wengine wanajua kabisa kwamba mimi bebi wangu anapenda chupi ya rangi fulani. Mwingine mwanamke mwingine anajua kabisa kwamba chupi inatakiwa, kuna chupi ya kwenda kwa mpenzi wako, kuna chupi ya kuvaa ukiwa mwenyewe, kuna chupi ukiwa period unavaa, kuna chupi ya siku special maalum ya kufanya mapenzi. Hivi nyinyi mnajua kwamba kuna siku special kabisa ya kufanya mapenzi na mpenzi wako? Kuna nguo special ya kufanya ya kuvaa ukienda kuwa na mpenzi wako. Kuna chupi kabisa, sio chupi kama Cinderella, chupi la Cinderella, Chupi unayevaa chupi ambayo unajua mpenzi wangu akienda akiiona ni kabla sijaivua kitu hiko mwemwele mwemwele. Kwa hiyo sasa utakaa mwanamke katika maandalizi ya kuvuliwa chupi na mpenzi wako anayekupenda na wewe unampenda, na mpenzi ambaye unaenda kumpa penzi ambalo chakula mnaenda kula chakula ambacho unajua kabisa huyu atashiba na mimi nitashiba. Kitu cha kwanza, mpapase. Ukisha mpapasa, yani mpapase sehemu ambazo unajua kabisa ndio mazingira ambayo chupi yalipo. Mpapase papase kiuno, mpapase papase mapaja, ikiwezekana hata lipsi zako zitumike, ikiwezekana hata masikio yako yatumike, ikiwezekana hata ulimi wako utumike, vidole vyako vitumike. Kama una ndevu basi ndevu zako zenyewe pia zitumike. Jamani, ndevu pia zina raha yake kwenye mapenzi. Sio unafanya kazi kumwambia mtu funya hiyo ndevu yako na nichoma choma mimi, sijui naniboa. Basi wewe hujui nini maana ya ndevu. Kila kitu katika mwili wa binadamu au mwili wa mwanaume kina maana yake. Upo. Lakini mada kuu leo ni chupi. Wewe kaka unanitazama, jua jinsi gani utaweza kumvua mpenzi wako chupi. Mpapase kiuno chake, mpapase kwenye kinembe chake, kwenye kinena. Kuna kisimi na kuna kinena. Kuna mashavu ya kisimi na kuna mashavu ya kuma, mashavu ya kinena. Vitu vitatu tofauti. Mpapase papase, mshikeshike kiuno kwa matashtiti, mtoto wa kiume umejiandaa, Bongoa, lakini usibongoe sana. Yaani inama, kaa katika mazingira ya kumvua mwanamke chupi. Kuna mazingira yake ya kumvua mwanamke chupi. Sio tu umepiga magoti unamvua chupi. Mpapase. Ukishampapasa tunaona tu mtoto wa kike mwenyewe ajiregeza regeza. Hata kama kavaa bikini imembana, hata kama kavaa chupi imebana haitaki kutoka. Kuna chupi zingine ndugu yangu zinaganda kiunoni. Basi tunapomshikashika na kumpapasa papasa, mwili wenyewe unakuwa na sense.
Mwili wenyewe unakuwa unaregea. Huku basi kuna vimaji maji fulani huku mwanamke ukimpapasa sana, hisia zenyewe zinakuwa zinakuja. Kitu kenyewe kinakuwa kinazungumza, unashuka mdogo mdogo. Unakuwa kama unataka kumvua afu hutaki kumvua. Unashuka tena, unamshika tena kwenye mapaja, kwenye miguu, unashuka pole pole. Unaenda naye yani mdogo mdogo, yani pole pole, hauna haraka. Hata kama akikwambia bebi nitombe nasikia nyege, bebi pitishe pembeni kwenye chupi. Kuna wengine wanapitisha mboo pembeni ya chupi. Yaani mtu avui chupi yote, anaipenyua pembeni hivi pu, yani anaipenyua, yani kabisa ile chupi anaipenyua. Si ana haraka, nasikia nyege akashindwa kuvumilia. Hata mwanaume pia anakuwa anashindwa kuvumilia, anaona haraka haraka kuvua chupi mimi nitachelewa. Anachukua ubao wake anaupenyesha pembeni ya chupi tena, hea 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 hea. Ya nini? Haitakiwi ufanye hivyo. Vumilia mtoto wa kike, vumilia mtoto wa kiume, mvue mwanamke wako chupi mdogo mdogo, ivue polepole. Kisha sasa unaona imetoka kwenye kiuno, rudi kwenye kinena. Wewe dili na kinena. Mpapase mdogo mdogo, mdogo mdogo, hata chupi yenyewe utaona inashuka. Yaani hutopata tabu, haina haja kutumia nguvu nyingi na wala hutotumia nguvu nyingi, inashuka. Ukishaona sasa mwanamke kama ile, yaani unajua kuna zile staili za kuvuliwa chupi. Mwanamke tu mwenyewe, yani kiuno kenyewe unakuta kinaenda upande hivi, basi chupi nayo inashuka. Yaani kadri unavyozidi kumpapasa, kadri unavyozidi kumgusa, unashuka, unamparasa parasa, unamshikashika. So unamshikashika hivi, yaani unashikashika kama vile unataka ushawahi kutambaliwa na mdudu kama kidudu kimekutambaa, yani just like this yani. Unajua ile hivi yani. Basi chupi unakuta yenyewe inashuka mdogo mdogo, pole pole. Ukiona chupi imefika kwenye magoti, usiache. Mpapase papase, rudi kwenye miguu, mshikeshike kwenye nyayo, mpapase kama unamgusa afu kama utaki, yani mdogo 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 mdogo, pole pole. Ukishaona imeshuka kabisa kwenye magoti, inashuka chini kabisa, kabla hajashuka chini kwenye kiungo cha mguu cha kikanyagio, mpapase miguu, mpitishie ulimi. Kama unataka kumpitishia ulimi kumlamba, lakini umlambi mdogo mdogo, pole pole, mpapase. Yaani kama anahisi kama anatambaliwa na mdudu, kama ana minyekunyeku fulani, unajua minyekunyeku, yani minyegenyege, yani minyegenye, minyegeri, minyegeri ile, minyege minyegeri, mdogo mdogo. Ukishamaliza imeshashuka mpaka imefika kwenye mguu, mdogo mdogo, rudi tena juu, mpapase papase, mshike shike, mpige mabusu, mpitishie kisi, mshike shike kichwani kwa matashiti kama yote. Ikishafika sasa karibu na kuvuka kabisa, usimwache, mshike, mpapase, mguseguse, mpapase papase. Baba mwili unajilegeza. Ukitoka hapo chupi unaona inashuka yenyewe. Haki ya Mungu nakwambia kakaangu mwanaume, wewe unaonitazama sasa hivi, unaonisikiliza, chupi inashuka yenyewe. Yaani wewe huna hata haja kunyanyua mguu, na yeye hana hata haja kunyanyua mguu. Mwisho wa siku pale wanavyohangaika, si nyege zinanyekua nyekua huko mwilini, wananyevua nyevua, yani nyege zinanyevua nyevua, basi tunaona kichupi hiko kimeshuka pale, tena unakishika pole pole, unaichukua unairusha hivi puu. Na unaporusha na uhakika kabisa aliporukia unahisia napo. Hata baadaye kuna kutafuta mwanamke apate tabu. Kwa ukitoka hapo mwanamume unamshughulikia mwanamke wako, unamuingiza uume, unamaliza, mnatombana. Hiyo ndio mbinu ya kumvua mwanamke chupi. Sio unakurupuka tu. Naishia hapo kwa leo. Asante kwa kunitazama. Tutaonana wakati mwingine. Bye bye.